Ambapo kutokana na visa vya uvamizi vinavyotekelezwa na wezi wa mifugo maeneo bunge ya Baringo Kusini na Baringo Kaskazini, viongozi wa dini pamoja na wale wa siasa katika kaunti ya Baringo waliandaa hafla ya maombi katika eneo la Kapkechir. Viongozi wa kaunti hiyo wakiongozwa na waziri wa leba Simon Chelugui, Gavana Stanley Kiptis, mwakilishi wa kike Gladwell Cheruiyot na mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren wameitaka serikali kurejesha kitengo cha maafisa wa polisi wa akiba ili kukabiliana na wezi wa mifugo. Gavana Kiptis amesema kuwa inasikitisha kuona kwamba wakazi wanakimbia makwao na hata shughuli za masomo kutatizwa baada ya shule kufungwa.
Viongozi wetu wamepiga, wameongea, wameongea, hatuoni matunda. Serikali. Sisi tuko Kenya kweli? Mi nauliza kama hatuiko Kenya, mtuambie basi tuame tuende mahali pengine kuliko tukae tungojee kifo. Mi nauliza president kama ako na roho, kusema ukweli. Hii si maneno ilianza jana ama juzi, imeanza since 2012. Tukisema, tukienda maandamano, tukiandamana, lakini serikali haitusaidii.
We need a humanitarian support to the people who have been displaced. We need food, we need medical support, we need psychosocial support. Two people were shot yesterday. They were rushed to Kabarnet Referral Hospital, and a number of them continue to live in fear, anxiety across.
Chakula hakuna, na kutoka na familia yako kuenda kwa mtu, uende ukule chakula ya watu, si ni shida? So unamalizia hata anakudharau kwa sababu umeama na jamii. Ya mbili, tunahitaji amani. Hata serikali akitulisha, atupee chakula, atupee mablanketi, atutosheke na hiyo. Tunahitaji amani jamini.
Watoto hawa ambao wanatarajia kufanya mtihani wao wa mwaka huu muda fupi ijayo, nafaki tu mwezi moja na nusu, tunaomba wawekwe katika nafasi na katika hali ambayo itawapa wao wafanye mtihani kwa njia ambayo haitawatatanisha.